Cha Songambele. Siku moja jioni, mtendaji aliitisha kikao katika shule ya msingi ya kijiji cha Songambele ambapo kilihudhuriwa na wananchi wote wa kijiji cha Songambele wakiongozwa na mwenyekiti wao, huku nyoyo zao zikiimba hakuna kutoa urithi wa kijiji. Na mkutano ulipoanza, mtendaji akasema,
Oh, habarini za wakati huu ndugu wananchi. Na ndugu mwenyekiti pamoja na wananchi wetu, kama tulivyodokeza hapo mwanzo, mwekezaji anahitaji kununua eneo hili la Songambele kwa ajili ya shughuli za uwekezaji, na hili sisi tumelipokea kutoka serikali kuu kwa sababu shughuli za uwekezaji ni chachu katika maendeleo yetu. Kwa hiyo limefikishwa kwenu ili muweze kuliafiki na mara moja mwekezaji aanze shughuli zake. Lakini pia ndugu wananchi, tunaomba muondokane na hiyo dhana ya urithi wa kijiji. Ardhi hii ni mali ya serikali, kwa hiyo mara moja mlipitishe jambo hili lipite na shughuli zingine ziendelee kabla serikali haijaamua kuchukua hatua zingine za ziada.
Hapana, hatukubaliani nalo.
Hapana, sisi hatukubaliani kabisa na hilo jambo. Ardhi ni ya kwetu, ni kwa ajili ya sisi tu.
Ardhi ni urithi wa kijiji, haiwezekani kuchukuliwa na mtu yoyote tofauti na jamii yetu.
Hii ndo amana yetu.
Hatukubali hiki.
Miaka yote ardhi ni mali yetu bwana.
Ardhi ni urithi wetu bwana.
Hapana, hapana kabisa, hapana hii kitu.
Wapi sasa? Wananchi kwa umoja wao walitamka maneno haya huku wengine wakinong'ona kwa chini mithili ya nzige kuonyesha kutoafikiana.